Viongozi wa kisiasa wanaounga mkono uongozi wa Rais William Ruto wameendelea kuyakosoa vikali matamshi ya kinara mkuu wa chama cha DCP Rigathi Gachagua yaliyoonekana kutaka wanafunzi kuhudhuria masomo katika maeneo yao kuliko kuenda katika taasisi za elimu maeneo mengine, kama anavyoarifu Amunyi Otieno.
Wakizungumza katika mkutano wa kuchangisha fedha katika wadi ya Sinoko, kaunti ndogo ya Likuyani, baadhi ya viongozi wa kisiasa wakiongozwa na msaidizi wa kibinafsi wa rais Farouk Kibet wamesisitiza kuwa taifa hili ni la Wakenya wote bila kujali misingi ya kikabila wala kimaeneo.
Ati watoto wetu wasiende kusoma Rift Valley ama wasisome Central ama wasisome Nyanza, tuambie wao shetani afanye namna gani? Wacha watoto watoke Mombasa wasome hapa, wa hapa Likuyani waende pia Mombasa wasome, wa Rift Valley watoke huko wakuje wapi? Hapa.
Huyu mkabila mlimsikia juzi akisema ya kwamba ati watu hawapasi kuenda shule fulani ambazo ziko mahali fulani. Tunataka kumwambia ya kwamba shule hizi zimejengwa na pesa za kitaifa ya Kenya. Ile ushuru wewe unatoa ndio zimejenga shule ambayo iko Mount Kenya.
I want to tell this old man, Alliance High School ilianzishwa 1926. Yeye hakuwa amezaliwa, hana mchango wowote kwa Alliance High School. Mangu High School ilianzishwa 1925, hakuchangia hata shilingi moja. Kwa hivyo sisi tunamwambia any national school belongs to the entire country called Kenya.
Viongozi hawa wamesisitiza kuwa taasisi za elimu kote nchini zinapaswa kupeana fursa ya elimu kwa Wakenya wote bila kuwabagua, wakikosoa vikali hatua ya kuingiza siasa katika sekta ya elimu.
Mtoto wetu ako na uhuru, atoke hapa aende kule asome kama Mkenya mwingine. Yule anapingana tumuonyeshe katika 2027, tumwangushe na tumrudishe Mheshimiwa Ruto asukume Kenya iende mbele. Kulialala.
I want to tell somebody in the name of Gachagua. Politics ya kusema kwamba mashule ingie ndani watu wasiende mahali, hajui mahali ilianzia na yeye ni mzee. Yes. Hiyo ilikuwa ni kwamba watoto wakuwe across Kenya ndio tutoe tribalism in Kenya. Ukienda kusoma Kikuyu land, wewe kama ni Mluhya, hiyo inaonyesha kwamba we want a one united Kenya. Ukienda kusoma Luoland inaonyesha ya kwamba we are interacting for the future of the unity of this country.
Huyu mtu nilimfukuza kule bungeni, nilikuwa nafikiri tumemalizana na yeye, kumbe nilikuwa namfukuza kwa ofisi ya deputy president akuje kusumbuana na watoto wadogo wadogo, watoto wa shule ambao hata hawapigi kura. Jameni, hii ni kisirani gani? Umeshindwa kusumbuana na wale ambao mnashindana kura na wao, umeshindwa kusumbuana na William Ruto, umeshindwa kusumbuana na Mutuse, umeshindwa kusumbuana na Chumamoto. Sasa umeanza kusumbuana na watoto wadogo, innocent kids ambao hata hawaelewi mambo ya siasa. Huyo ni mtu amelaaniwa, hajalaaniwa?
Wamesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kuhakikisha usawa wa kimaendeleo pembe zote za taifa hili na kufanikisha miradi zaidi katika maeneo yaliyokuwa yametengwa kwa kuwa katika upinzani.
Niwaulize watu ya Likuyani, hii maneno tulikuwa tunaona kweli? Tulikuwa tunaona? Si hii miaka yote tumekaa kwa upinzani, tuliona maendeleo? Si sasa inakuja? Mtanishika mkono nitembee na William Samoei Ruto, nitembee na William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya Ruto, two term ya William Samoei Ruto.
Ni hafla iliyoshuhudia takriban shilingi milioni 4,030,000 zikikusanywa, huku viongozi hawa wakiwasuta wale wanaopinga mpango wa kuvipiga jeki vikundi.